Zote na halmashauri zote ambazo wananchi wamepita huku na kuuliza baadhi ya maswali, hakuna tena sababu ya siku hiyo ya tarehe 8 ambayo ni hitimisho la maonyesho haya, wananchi wale wakapigwa tena danadana kujibiwa hoja zao. Na ndio maana katika wizara, kwa mfano nilipofika kwenye wizara yangu kuanzia jana na leo, kila siku mambo yanayohojiwa na wadau yanafanywa mawasiliano yanafanyika ndani ya wizara na kuhakikisha kwamba mpaka siku ya tarehe 8 majibu yote na hoja zote ambazo zitakuwa zimeulizwa na wananchi ambazo zilishindwa kupata majawabu pale kwenye deski la wizara zitapatiwa majibu siku hiyo ya fainali, ili kwamba tusiwe na viporo. Mambo mengine yamehojiwa, kwa mfano mwaka jana mengi yawezekana hayakujibiwa siku ya 8 8, wananchi wakaahidiwa kwamba wataletewa majawabu. Sasa yale ya mwaka jana yote ambayo hayakuletwa majawabu ni lazima katika hitimisho hili la 8 8 yote yaweze kujibiwa. Mgeni rasmi atakayekuwa amehudhuria na wataalamu ambao watakaotoa facilitation za mgeni rasmi atakayekuwepo, ni lazima majibu hayo yaweze kujibiwa. Na
Tumekwenda kwenye taasisi za fedha ambapo ameuliza mheshimiwa, mmetoa mikopo kiasi gani kwa wakulima, kwa wafugaji? Mwaka jana mlitoa kiasi gani? Mwaka huu mmetoa kiasi gani? Kwa makundi yale yote inabidi ifahamike na tutaweka kwenye speech ya mgeni rasmi. Lakini tumekwenda kwenye mbolea pale. Tumeona kuna takwimu za mahitaji ya mbolea, lakini kuna takwimu za mbolea zilizopatikana nchini, lakini kuna takwimu za wakulima walivyotumia mbolea. Imeonekana wametumia chini sana zaidi ya ile iliyopatikana. Na
Kwa hiyo ni mojawapo, lakini vile vile tunatoa rai sasa kwa watu ambao wanaokuja kuona hapa, wanaokuja kwenye maonyesho haya, ni kwamba waje katika banda letu la Bodi ya Nyama ambalo liko karibu sana na Wizara ya Mifugo na Uvuvi na liko vile vile karibu na Wakala wa Mafunzo ya Mifugo LITA. Kwa hiyo hapa mtu atakuja atanunua sausage, atakuja kuzionja. Kuna sausage za bure za kuonja ziko hapa, lakini vile vile akivutiwa na hizo sausage atakuja kununua sausage, zinapatikana kwa bei rahisi kabisa hapa. Karibuni sana.
Nyama na aina mbalimbali za fresh cuts, yani wanaita nyama za ng'ombe, za kuku na sausages tofauti tofauti. Mbele yenu tuna sausage aina nyingi, lakini kwa hapa jikoni tuna aina mbili za sausage wakati tunaandaa nyingine. Hizi zinaitwa Russian Chill. Russian Chill ni sausage choma yenye spice tofauti tofauti. Hii imetengenezwa kwa kuchomwa kwenye kiwanda kwa mvuke wa moshi. Russian Chill tupo na aina mbili za Russian. Hii chill ina flavor ya pilipili.